Mungu hawezi kukupa usichoweza kutoa.
God cannot give you which you cannot give.
Mungu hawezi kukupa kitu
God cannot give something
usichoweza kukitoa.
that you cannot offer.
Na hiyo ni sababu ya wengi kwa nini hampokei.
And that is the reason why many of you are not receiving.
Kwa sababu hamjafikia kiwango
Because you have not reached the level
cha kuweza kutoa
of giving
mnavyopewa.
what you have been given.
Kabla Mungu hajakupa, anaangalia una uwezo wa kutoa.
Before God has given you, is looking at, do you have ability to give?
Mungu amempa Hana mtoto Samueli.
God has given Hannah a son, Samuel,
Akijua
knowing that Hannah
Hana ana uwezo wa kumrudishia Mungu.
has the son to God.
Amempa Samueli
He gave Samuel, and Hannah has given back to God.
na Hana amempa Mungu. Chochote Mungu anachokupa,
Whatever God is giving you,
anataka ukiachilie kwa mwingine.
want you to release to others.
Kabla hajakupa, yuko pale kulisimamia hilo.
Before he has given you, is the day you are going to tell him,
Nipe,
give me,
nitakupa.
I'll give you back.
Nipe, nitatoa.
Give me, I'll give you back.
Na hayo maneno yatoke moyoni,
And those words have to come through deep in your heart.
Basi utakiona kile kitu.
Only that. You get that thing.
Mungu hawezi kukupa usichoweza kutoa.
God cannot give you something that you cannot give back to him.
Nenda nyumbani na huu ujumbe.
Go home with that. Why I'm not giving?
Ni kwa sababu siwezi kutoa.
I'm not able to give back.
Kwa nini Mungu hanipi?
Why God is not giving me?
Ni kwa sababu siwezi kutoa.
It's because I'm not giving back.
Siku nikiweza kutoa, nitaona nikipewa.
If I'll be able to give back, I'll see God giving me.
Nitapewa na Mungu.
I'll be given by God.
Siku nikiweza kutoa,
When I become able to give, I'll be given.
nitapewa. Upako niliopewa heri
The anointing that I've been given is not for me, it's for you.
sio wangu, ni wenu. Anayeufurahia sio mimi.
The one who enjoys is not me, it's you.
Unayeufurahia ni wewe.
The one who enjoys is you.
Ulikuwepo ndani ya baba yangu.
You were inside my father.
Baba yangu akauhamisha kwangu.
And God has transferred it to He has given to Josephat.
Pewa Josephat. Anauhamishia kwa wengine.
And is transferring to another.
Na hao wengine wanaupeleka kwa wengine.
And those others They take it to some others.
Hiyo ndio inaitwa chain of command.
And that is chain of command.
Hivyo ndivyo inavyotembea.
And that's how it moves.
Kama umempokea Yesu unashindwa kuwapa na wengine,
If you have received Jesus but you don't testify to others, even when he make you millionaire,
hata akikufanya kuwa milionea, hutafanya atukuzwe Mungu.
You not glorify God.
Utaua wengi.
You kill many.
Utaharibu wengi.
You destroy many.
Umempokea Yesu, mpeleke kwa wengine.
You have received Jesus, Take him to others.
Mungu amekupa kipawa cha kuponya,
God has given you a gift of healing.
nenda kaponye.
Go and heal.
Mungu amekupa fedha,
God has given money.
mpe zimtumikie Mungu.
Give back to save God.
Ukizuia milioni yako moja,
When you don't give your million,
umezuia mwendelezo wa kupewa.
You have hindered the gift of being given.
Uking'ang'ania laki yako moja,
When you stay with your 100,000,
umezuia mtiririko wa kupokea toka Mungu.
You have hindered the move of being given from God.
Ni lazima niachilie nilicho nacho
I have to release what I have so that others could come to me.
ili viendelee kuja vingine. Na hiyo ndiyo kanuni ya Mungu.
And that is the principle of God.
Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu.
And that is principle of God.
The more ninavyo release, ninavyoachilia, ndivyo ninavyoongezewa.
The more I release, kwa kadri ninavyoachilia, is that will be added to me.